Katika kuunga mkono juhudi za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juu ya kutangaza maeneo ya vivutio vya utalii kisiwani Pemba, kikundi cha mazoezi Gombani Fitness Club kimefanya ziara maalum ya kimasomo ya kutembelea maeneo ya kihistoria yaliyopo kisiwani Pemba, lengo ikiwa ni kutangaza maeneo yenye vivutio vya utalii na kusaidia kukuza pato la taifa, lakini pia kutangaza utalii huo kwa watu wengine mbalimbali nchini. Ziara ya kutembelea maeneo hayo imeongozwa na ofisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Pemba, Zuhura Mgeni Othman, lengo ikiwa ni kujifunza na kujionea vivutio hivyo, ambapo kikundi hicho cha mazoezi Gombani Fitness Club kimeeleza dhamira kuu ya kufanya utalii wa ndani kisiwani humo ni kutangaza na kufikisha ujumbe kwa watu mbalimbali mara baada ya kumalizika ziara hiyo ya kimasomo, lakini pia katika kukuza na kuyaonesha maeneo mbalimbali ya kihistoria yanayopatikana kisiwani Pemba.
Kwa niaba ya wanachama wenzetu wa Gombani ambao leo tupo, lakini na wale ambao hawakuwahi kufika, kwako binafsi kwanza kwa hatua ulizozichukua tokea mwanzo wakati tunaratibu hili jambo mpaka leo likafanikiwa, kwa sababu hili ni jambo ambalo halijawahi kufanywa. Wewe ni afisa mdhamini wa kwanza ambaye umeweza kulisimamia jambo hili na tukalifanya. Inaonyesha uthubutu wako, lakini na kazi ambazo zinafanywa na viongozi wetu ambao ni vijana chini ya Dr. Hussein Mwinyi. Sisi kama ambavyo tumesema tunafanya jambo hili kwa ajili ya kuendeleza shughuli ambazo zinafanywa na serikali kutangaza utalii wa ndani.
Zuhura Mgeni Othman ambaye ni ofisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale amesema suala la kutembelea maeneo hayo ya kihistoria yaliyopo kisiwani Pemba sio la wageni pekee, hata wenyeji wanao wajibu wa kuyajua na kuyatangaza kwa watu wengine ambao hawapo kisiwani Pemba, ambapo amewaasa wananchi kujitokeza kufanya utalii ili kujua maeneo mbalimbali ya kihistoria.
Kwa hakika tunashukuru sana vijana hawa Fitness Club kwa kuamua kuja kushirikiana nasi katika kuimarisha huu utalii wa ndani. Kwa kweli wamejionea vivutio mbalimbali kama tunavyoeleza kwamba Zanzibar au Pemba tuna vivutio vingi vya utalii. Labda nitoe wito kwa jamii ambayo ni wakazi wa hapa Pemba na walio nje ya Pemba pia na wageni walioko nje kwamba visiwa vya Pemba ni kisiwa tajiri sana katika vivutio vya utalii, hivyo wajitokeze katika kuvitembelea vivutio hivi, kwani vivutio hivi vina mambo ya mengi sana, vina historia mzuri sana. Ili kuweza kupata historia hii, unakaribishwa makumbusho ya mambo ya kale ili kuweza kujionea na kupatiwa historia kamili. Jamii vile vile ihamasike, iweze kuhamasika pamoja na wanafunzi kutembelea vivutio hivi ili kuweza kujionea hali halisi ya mandhari na visiwa vyetu kama vivutio vya utalii. Pia tukenda sambamba na kauli ya rais wetu mpendwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kuwa katika kisiwa cha Pemba ni kisiwa cha mikakati katika kisiwa cha utalii. Hivyo basi hapana budi tuiunge mkono kauli hii kwa juhudi zote kutembelea katika vivutio vyetu ili kuleta lile ambalo tunalihitaji katika hichi kisiwa cha Pemba, kuweza kuifanya kisiwa cha Pemba ni kisiwa cha utalii na kiweze kuimarika ili tuone wageni wanaingia katika kisiwa chetu na kupata lile ambalo tunalihitaji ili kuweza kusonga mbele kimaendeleo.
Mtazamaji, akizungumza katika ziara hiyo, katibu wa klabu ya Gombani Fitness Club Halfani Amur Muhammad pamoja na msemaji wa kikundi hicho cha mazoezi ya viungo Gombani Fitness Club Ali Mbaruk Omar wameeleza lengo la kufanya ziara hiyo ya kimasomo kwenye maeneo haya ya kihistoria, ambapo alikuwa na haya ya kusema.
Dhumuni ama lengo la kuandaa ziara hii sisi kama Gombani Fitness Club ni kwa ajili ya kufanya utalii wa ndani, na hii ni katika kutekeleza wajibu wetu kama wananchi, lakini kama klabu ya mazoezi katika kuhakikisha kwamba tunaungana mkono juhudi za serikali katika kuimarisha masuala ya utalii hapa Zanzibar au hapa Pemba. Kama ambavyo tunajua, serikali ya awamu ya 8 kupitia Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi alisema kwamba anaifanya Pemba kama ni eneo la kimkakati kwenye masuala mbalimbali yakiwemo masuala ya utalii. Kwa hiyo sisi kama club tukiendeleza mwendelezo wa shughuli zetu za kijamii ambazo huwa tunazifanya ndani ya nchi yetu ya Zanzibar, leo kwa makusudi mazima tumeamua kufanya utalii wa ndani kwa lengo la kwanza kuweza kutangaza vivutio vya utalii kama ambavyo tumeviona katika maeneo mbalimbali, lakini na sisi kama wananchi ni kuchangia pato kwa serikali, kwa sababu kama tunavyojua taratibu ni lazima ulipe. Kwa hiyo tumefanya vitu viwili. Kwanza Tumetangaza au tuna lengo la kutangaza, lakini pia tumechangia pato la serikali ambalo baadaye linasaidia katika ufanyaji au utekelezaji wa shughuli mbalimbali za kijamii.
Kimsingi tumefanya ziara hii mahususi kwa ajili ya kuangalia sehemu za kumbukumbu, sehemu za kihistoria, lakini pia ni sehemu ya utamaduni, lakini pia tunajifunza kwenye masuala ya utalii wa ndani. Jambo zuri ni kwamba tumezoea kuwaona wazungu wanakuja kuangalia vivutio vya utalii katika maeneo yetu, lakini sisi wenyewe ni kwamba hatuna utamaduni wa kuvitambua na kuvijua vivutio vyetu vya utalii. Kwa hivyo ziara hii ambayo imeratibiwa na Gombani Fitness Club chini ya uongozi wa Wizara ya Utalii na Utamaduni ni kwamba tumeiandaa maalum kwa ajili ya kufanya visibility au kutafuta mawanda ya habari ambayo yatasaidia kutangaza huo utalii, lakini pia na kuwashajiisha wananchi kufanya huu utalii wa ndani ili waweze kujifunza masuala mbalimbali ya kihistoria. Ziara imekwenda vizuri na ni ziara pekee. Kwanza shukurani za pekee kabisa zimwendee ndugu yetu afisa mdhamini wa wizara hii Mheshimiwa Zuhura, ametusaidia sana kuratibu na imepangwa vizuri, na sisi tumeamua kuwa naye bega kwa bega katika kuyafata yale maono ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuwekeza kwenye masuala ya uchumi, uchumi wa utalii na uchumi wa bluu. Tunaamini kwamba makundi ya mengine ya mazoezi pamoja na wanajamii baada ya kuiona ziara hii watahamasika na watakuwa na shauku ya kuvifata na kuvitafuta vianzio hivi vya utalii, vianzio hivi vya kumbukumbu vya kihistoria. Kuna historia nzuri sana ambayo kila Mzanzibari awe mwenyeji awe mgeni inamgusa na ni jambo zuri la kujifunza. Kimsingi masuala kama haya tumekuwa tukijifunza katika vitabu, katika mashule mbalimbali, lakini ziara za kivitendo zinasaidia kujua mawanda ya kihistoria katika uhalisia wake. Kwa hivyo wito wetu kwa wananchi, tuunge mkono juhudi za serikali katika kuendeleza utalii wetu, katika kutambua maoteo ya mambo ya kihistoria, lakini pia katika kusupport kuvijua vyanzo vya utamaduni, na iwe ni njia ya serikali kuongeza mapato, lakini na sisi kuweza kujifunza vitu mbalimbali. Ziara kama hizi zinaweza zikafanywa na watu wa kawaida, zinaweza zikafanywa na wanafunzi ambao wanasoma darasani elimu ya nadharia, lakini pia na makundi mengine ya kijamii, timu za michezo za mpira, vikundi vya wazee, taasisi za serikali na wizara. Kwa mwamko huu tuliouona, wako tayari kabisa kuungana na mwanajamii yoyote katika kuvitangaza vivutio hivi na maeneo haya ya kihistoria. Sisi tumejifunza, wenzangu ambao tumetembea katika ziara hii ya siku moja, tunatoa ahadi ya mashirikiano, lakini pia tutaweza kuwahadithia watu wengine kile ambacho tumekiona ili watu waweze kuvutika na kuhamasika kuja kuangalia vivutio na maeneo haya ya kihistoria.
Nao baadhi ya wanakikundi hao wameeleza furaha zao mara baada ya kumaliza kufanya ziara hiyo ya kimasomo katika maeneo mbalimbali ya kihistoria.
Na safari yetu ya leo, hii ziara tulioifanya ya masuala ya utalii wa ndani ni mzuri kusema la ukweli. Tokea tulipoanza pale Mkoroshoni tukaelekea mjini kwenye magofu pale, tumeona vitu mbalimbali na historia ndefu tu tokea ilivyoanza miaka ya nyuma huko na mpaka sasa hivi. Lakini baada ya hapo tukatoka tukaenda zetu mpaka Makangale katika yale mapango yale ambapo kwamba kuna panga la Watoro ambalo kwamba mimi sijawahi kufika katika maisha yangu na mpaka umri nilofikia, lakini in fact nimefurahi sana. Nimefurahi sana kwa sababu ni nzuri. Lakini baada ya hapo tukatoka tukaenda kwenye pango la jiji, nalo vile vile nimeona vitu tofauti ambapo kwamba niko ndani ya kisiwa cha Pemba lakini sijawahi Kuona kitu kama kile. In fact safari ilikuwa ni nzuri, ni mzuri sana, na nashajihisha na wengine uweze kufanya vitu kama hivi, kwa sababu unapata kujifunza na kutembea nako ni kusoma. Kwa hiyo ni jambo zuri, kila mmoja ndani ya nchi hii au kisiwa hiki cha Pemba ana haki na ana uhuru wa kuweza kufanya vitu kama hivyo, kufanya utalii wa ndani, japokuwa unatoa kipato kidogo sana tu cha kuweza kuchangia kwa ajili ya serikali, lakini mambo yanakuwa ni mazuri. Asanteni sana.
Kuona mambo mbalimbali ambayo ni historia kubwa sana, na tena ni mambo ya zamani ya kale, mpaka makaburi, yani kila kitu cha kale kimo mle ndani. Na nilipata msisimko mkubwa sana kwa sababu yale mambo yote sasa hivi hamna, ni mahali mchache sana utakapokwenda ukapata mambo kama yale ya zamani. Kwa hiyo nashukuru sana kwa hii safari tuliyokwenda leo, na napenda watu wengi sana waje waangalie jinsi sehemu mbalimbali ilivyokuwa ni mzuri sana. Mie nilivutiwa na kwenye msikiti Choroko, yani nilikuwa sijawahi hata kusikia, sijawahi kusikia. Bismillah, leo mmeingia na tumeona kwenye makaburi ndani, kwenye misikiti ambayo ni miwili, lakini huo mmoja ulikuwa na historia, yani sitosahau katika maisha yangu. Historia kubwa iliyoko kule tuliosomeshwa, maanake kuna mtu kama anayesomesha, yani nilipenda kweli kuhusu Wakewenza, lakini historia yake ni Wakewenza, lakini na kweli yasikitisha kutokana na mambo yaliyotokea. Maanake mpaka tunaambiwa kutoka na ile mambo ya kupigana yale ya kupigwa mpaka leo msikiti huo, msikiti Choroko, kuna nini, kuna damu, mvua ikinyesha kuna damu inaonyesha. Kwa hiyo ni jambo la kusikitisha sana, na wapenda watu wengi waje waangalie na wataona ukweli ulivyo.
Hamisi Ali Juma, mkuu wa idara ya makumbusho na mambo ya kale Pemba, ndiye aliongoza zoezi hilo la kutoa elimu ya kihistoria kwa wanakikundi hicho ambao kwa makusudi wameamua kufanya ziara hiyo ya kimasomo katika maeneo ya kumbukumbu mbalimbali zinazopatikana hapa kisiwani Pemba katika mkoa wa Kusini na Kaskazini mwa kisiwa hicho.
Ndani ya makumbusho hii basi tunaweza kuona mambo mbalimbali ambayo ni ya vivutizi. Tunaweza kuona historia ya kale ya Pemba ambayo inazungumzia watu wa zamani waliokuwa wa mwanzo walioingia Pemba. Hapa tunaweza kupata historia ya zamani sana kuhusu Pemba. Kwa hiyo eneo hilo ni kivutio kikubwa ya historia kwa Pemba. Lakini pia kuna eneo la pili ni sehemu ya uwanja wa kisiasa. Hapa shughuli mbalimbali za siasa za Pemba pamoja na Zanzibar zikiwa zimetanda na taarifa mbalimbali za kiutawala wa hapa Pemba pamoja na Zanzibar, lakini pia tawala mbalimbali zilizotokea mwanzo na tawala za jadi, yani tawala za jadi imezungumza kuhusu tawala za kikoloni na imezungumza kuhusu tawala za baada ya uhuru. Kwa hiyo shughuli za tawala mbalimbali hapa zimeweza kujieleza. Na mbali ya tawala ambazo zimeweza kujieleza hapa, basi pia kuna shughuli za kiuchumi ambazo zilifanyika hapa Pemba. Shughuli mbalimbali za kiuchumi zikiwa zinaonekana. Lakini mbali ya tawala na shughuli za kiuchumi kwenye sehemu hiyo, basi kuna sehemu nyingine ambayo ni ya mazingira ya jela. Jela ambayo kama tulizungumza pale ni kwamba hili jengo lilikuwa gereza. Kwa hiyo kulikuwa na chumba cha jela, wafungwa waliwekwa humo, walifungwa humo kwa muda tofauti. Kwa hiyo hicho chumba kinajieleza chenyewe na sample za wafungwa pia ziko pale kuonyesha ule uasili wa wafungwa uliokuwepo. Lakini pia kuna ustaarabu wa Mswahili na utamaduni pamoja na mavazi ya Waswahili. Pale katika ustaarabu wa Mswahili tumeonyesha zaidi kuhusiana na nyumba ya Mswahili. Kuna sehemu ya ubungu, wengine wanaita, wengine wanasema uwanja wa Mswahili, umejieleza vizuri. Lakini pia kuna sehemu ya ukumbi au sebule ambayo pia imejieleza vizuri. Lakini pia kuna sehemu ya chumba cha kulala. Hapa Mswahili, mazingira ya jinsi chumba cha siri ambacho hapa tumekieleza, ambayo sio kawaida kwa nyumba ya Mswahili kuingia moja kwa moja katika chumba hiki kigeni sana, chumba ambacho kiko siri sana. Lakini kwa hapa makumbusho tumekiweza kukionyesha ili wageni wetu waweze kuona jinsi chumba cha Waswahili cha kulala kilivyo.
Lakini pia tumeonyesha sehemu ya choo cha Mswahili, vipi Mswahili anajisaidia huko. Lakini kuna sehemu ya jiko, vyakula mbalimbali Mswahili anavyopika na zana anazozitumia akiwa jikoni tumeonyesha pale. Lakini pia kuna utamaduni wa Mswahili. Ndani ya utamaduni wa Mswahili tumeonyesha masuala ya uganga wa jadi, masuala ya yani mtu kama anaumwa basi anajitibu kutokana na masuala ya uganga wa jadi. Mfano uganga wa mashetani tumeuzungumza hapo na tumeuonyesha, lakini pia kuna madawa ya mitishamba ambayo tumeyaonyesha na kueleza. Pia kuna masuala ya jando na unyago, jinsi ya vizazi au Waswahili wanavyofunzwa, wanavyojifundisha tokea utotoni hadi utu uzimani. Tumeweka masuala ya jando na unyago. Lakini pia kuna masuala ya mavazi, Waswahili jinsi wanavyovaa, vipi Waswahili wanavaa tumeonyesha pale. Lakini pia kuna masuala ya michezo ya watoto, michezo ya watu wazima, kwa sababu tunawapokea wageni hata watoto pia. Kwa hiyo wanajisikia wanapofika hapa kuona michezo yao. Kwa hiyo iko pale tumeonyesha vizuri. Lakini pia kuna sehemu ya mambo ya utamaduni wa ngoma na starehe. Mambo ya msewe, mambo ya msondo, msondo ambao ulikuwa unapigwa hapa ulikuwa wakina mama ndio walikuwa wanacheza wenyewe wakati huo peke yao. Kwa hiyo imeonyeshwa vizuri. Lakini pia kuna masuala ya kufa na kuzikwa kwa Mswahili, namna Mswahili anapokufa na namna anavyozikwa imeelezwa pale kwa kina. Huu ndio ustaarabu wa Mswahili ambao tumeuweka pale, ni utamaduni wake. Asante.
Mtazamaji, miongoni mwa maeneo yaliyotembelewa ni pamoja na makumbusho ya kale yaliyopo Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, msikiti Chooko uliopo Chwaka Tumbe mkoa wa Kaskazini Pemba, msitu wa Ngezi, Panga ya Toro, pango la Kijiji pamoja na hoteli ya Mantarif Makangale, lakini pia Mawimbi mkoa wa Kaskazini Pemba.
Watu wa zamani waliweza kuishi kwenye mapango. Watu wa zamani waliweza kuishi kwenye mapango, na moja ya pango ambalo tulimegundua kwamba lilikuwa linaishi watu ni hili pango la Kijiji. Ilikuwa ni kama mfano wa nyumba wakati huo. Watu walikuwa wanaishi. Na tunathibitisha hilo kwa sababu ndani ya hili pango tunaona kuna mahitaji ya kibinadamu, ya kijamii. Kwa mfano kuna maji humu ndani ya pango. Kuna maji ambayo yamekuwa humu ndani ya pango kiasi ambacho kuona kwamba watu waliweza kupata mahitaji humu wakiwa wameishi katika sehemu hii za kuja huku. Lakini pia walikusanya, moja ya silaha ilikuwa ni ndigili. Ndigili ilikuwa ni matunda kokwa ambazo zimetandwa na miba mfano wa shazia. Kwa hiyo walizichukua hizo kutoka kule, moja ya silaha zao, wakaziingiza katika majahazi matatu ambao walikuwa wameyakodi. Wakaingia huku. Kufika jioni hapo, walifika jioni na wakawa wamejificha kwenye mikoko. Hii sehemu iko karibu na bahari. Wakajificha kwenye mikoko hapo na wakawatoa wale watu wawili ama watatu ili kusudi kuja kwa mfalme wakiongozana na yule mwenyeji wao aliyekatwa mkono. Kuingia hapa mwenyeji yule aliyokatwa mkono na wale wengine, mfalme akafurahia sana, na walishapanga kwenye mikoko huko ndani, wakasema kwamba iwapo mfalme atafurahi na malkia.
Mtazamaji, ikiwa Gombani Fitness Club ameonyesha uthubutu wa kuchangia kipato cha serikali kwa kufanya ziara maalum hii, ikiwa ni sehemu ya kuhamasisha utalii wa kundi mbalimbali. Anaweza kufanya hivyo kwa kuhamasisha utalii wa ndani, na mtu mmoja mmoja pia anaweza kufanya. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo mzuri wa kufanya maandalizi ya kipindi chengine. Kwa heri hadi wakati mwingine.